Lakini pia kwenye kipindi hiki tumetoka kuangalia hospitali ya Palestina, hospitali ambayo inapanuliwa kwa idadi ya watu walioko Sinza, walioko Ubungo, hata walioko Makumbusho kwa maana ya Mwananyamala na maeneo mengine ya Mwenge, bado wanayo haki ya kuitumia hospitali hii. Hapo mwanzoni wakati tunaanzisha wilaya, hii hospitali ndio ilikuwa inaonekana ni hospitali ya wilaya. Tukamwomba rais wetu mpendwa, kwa sababu wana Ubungo hawana msemaji, mlichagua wabunge wawili na madiwani lukuki. Wabunge wale wawili, mmoja yeye kazi yake kila siku kuongelea vyombo vya habari, kwa hiyo ameshindwa hata kuongelea hospitali ya wilaya, kama ambavyo Kigamboni wana hospitali, Ilala wana hospitali, Kinondoni hospitali inajengwa tena iko Mabwepande kubwa ya ghorofa tumeiona na imekabidhi kwa chama, lakini Ubungo kimya. Nikagundua ndio yale yale, wanaamini mkiugua mkifa ni faraja kwao, kwa sababu yawezekana msiwachague tena kwa kujua siri za mapungufu yao. Sasa tumemwambia rais ametoa fedha, na katika kata ya Saranga kwenye wilaya ya Ubungo ndio tunajenga hospitali ya wilaya, na pale kwa mapenzi makubwa wilaya ya Ubungo haikuwa na eneo. Tumemwomba rais wetu kupitia Wizara ya Fedha chini ya TIARA tumepatiwa heka 179. Manake hata makazi ya madaktari yatapatikana kwa sababu eneo lipo la kutosha. Sasa Palestina tunaipanua sasa hivi na vitanda 79, lakini ndoto yetu kuongeza tupate vitanda vingine vipya 160. Kwa hiyo ukichukua 76, 79 ukajumlisha na 160 unapata takriban ya vitanda 240. Hivyo ni vitanda vya kulaza wagonjwa. Lakini pia kwa sasa Palestina ina uwezo wa kuhudumia watu 600 mpaka 800. Matumaini yetu itakapopanuka itakuwa na uwezo kwa siku kuhudumia wagonjwa wasiopungua 1600. Ni uwezo mkubwa wa aina yake, wakiwemo na wagonjwa wa ajali. Baada ya mtu kupata ajali kumkimbiza Mwananyamala, ana uwezo wa kufanyia operation hapa hapa. CCM oye! CCM oye! Lakini katika uongezekaji huo tayari ujenzi wa hayo majengo ulikwama miaka 7.